Bismillahir Rahmanir Rahim. Tusome. Alba. Albaitu. Min albaiti. Almasjidu. Ila almasjidi. Almudarrisu. Min aina anta? Muhammadun. Ana min alyabani. Almudarrisu. Wa min aina Ammarun? Muhammadun. Huwa min as-Sini. Almudarrisu. Wa min aina Hamidun? Muhammadun. Huwa min al-Hindi. Almudarrisu. Aina Abbasun? Muhammadun. Kharaja. Almudarrisu. Aina dhahaba? Muhammadun. Dhahaba ila al-mudiri. Almudarrisu. Wa aina dhahaba Aliyun? Muhammadun. Dhahaba ila al-mirhad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu ar-rabi' al-ba. Darasa la nne. Bado tuko darasa la nne la kipengele cha alba. Darasa hili madhumuni yake anaongelea yale yale ambayo tulishawahi kuyaongelea katika darasa la nne mwanzoni. Anaongelea kuhusiana na hurufu aljar. Alaykum salam. Anaongelea kuhusiana na hurufu aljar. Hizi hurufu aljar ziko nyingi. Tumefahamiana eh? Sio mbili wala sio tatu wala sio nne. Ziko nyingi. Lakini anaziongelea kidogo kidogo. Masiku yaliyopita tuliongelea kuhusiana na ala na nini? Na fi. Katika darasa la leo anaongelea kuhusiana na min na ila. Min na ila. Tumefahamiana eh? Anaongelea kuhusiana na hivi vitu viwili au herufi mbili. Hizi herufi hizi mbili zina maana nyingi. Min maana yake kutoka. Mathalan mtu anakuuliza min aina anta, wewe umetokea wapi? Min aina anta, wewe umetokea wapi? Kule shuleni wanasema kwa lugha ya kigeni nini? From eh? Wanasema from. Si ndio eh? From. Kwa wale ambao wanafahamu wameshapita pita huko mashuleni wanaelewa nadhani vizuri. Kwa ni miongoni mwa maana za min. Sio kwa maana yake ni hiyo tu moja, lakini mara nyingi huwa inakuja kwa maana hiyo, kutoka. Min aina anta, umetokea wapi wewe? Ana min abi, mimi nimetokana na baba yangu. Yani mtoto akisema ana min abi, mimi nimetokana na nani? Na baba yangu, kwa maana mimi nimezalika kutokana na baba yangu. Tumefahamiana eh? From hiyo. Ila maana yake kwa maana unaashiria kule ambapo inajulisha kule ambako unapoelekea. Mnasema tuwe ni tuwe, ndio ina maana hiyo sasa. Ila ni kama vile kwenye hiyo lugha ya kigeni ukisema tu. Tumefahamiana eh? Najua hapa wako wengi wanafahamu kimombo, kwa hiyo nadhani nitakuwa nimewaelewesha vizuri. Tumefahamiana mustadhi? Tukiangalia matumizi yake, kazi yake, amaluhuma huwa nafsu amal fi wa ala. Kazi zake ndio zile zile kazi za fi na nini? Ala. Amaluhuma huwa nafsu amal fi wa ala. Kazi zake hizi mbili ndio kazi ile ile ya nini? Ya fi na nini? Na ala. Kwa maana herufi hizi zikiingia kwenye majina zinasababisha mwisho wa jina kunakuwa kuna nini? Kuna kasra. Tumefahamiana eh? Ama maana zake kwa ufupi tu, min inajulisha kule ambapo Yani ni kutoka, tunasema kutoka. Tumefahamiana eh? Kwa lugha ya kigeni from. Ama ila, unakoelekea tu. Ana adhhabu ila almasjidi, ana adhhabu ila almasjidi, mimi ninaenda msikitini. Kwa maana ila napoelekea, naelekea wapi? Ila almasjidi. Almudarrisu yadhhabu ila almadrasati, mwalimu anaelekea wapi? Shuleni. Madrasa ni shule. Tumefahamiana eh? Anasema albaitu min albaiti, almasjidu ila almasjidi. Tumefahamiana eh? Almudarrisu ameleta mazungumzo. Mazungumzo kwa Kiarabu yanaitwa hiwar. Yanaitwa hiwar. Hiwarun. Hiwarun ni haya mazungumzo ya kuhojiana, anaongea mtu fulani, anajibu huyu, anamuuliza huyu, anajibu huyu, inaitwa hiwarun. Kama haya maelezo hapa, hiwar. Kuna sehemu nyingine anataja hiwar, anaweka kichwa cha habari, anaandika hiwar, kwa maana ni yale mazungumzo, huyu anaongea, anauliza, anajibiwa, mazungumzo ya kupokezana. Umefahamiana eh? Almudarrisu, mwalimu. Min aina anta, mwalimu anamuuliza mwanafunzi, min aina anta, umetokea wapi wewe? Ametumia herufi min. Min aina anta, umetokea wapi wewe? Kwa hiyo na sisi tumeshajifunza sasa, tukitaka kumuuliza mtu ametokea wapi tunamuulizaje? Min aina anta. Katika darasa la mwisho la lugha ya maongezi tuliulizaje? Min aina, min aina jita. Yafaa pia kusema min aina jita, kwa maana umetokea wapi, umekuja kutokea wapi. Tumefahamiana eh? Ukisema min aina anta, min aina jita, vyote viwili makusudio yake ni mamoja. Min aina jita kwa maana umekuja kutokea wapi. Min aina anta, umetokea wapi wewe. Tumefahamiana eh? Umetokea eneo gani? Aina haijatiwa kasra. Si mmeona eh? Haijatiwa nini? Kasra. Sio majina yote yanatiwa kasra. Sio majina yote yanatiwa kasra. Yako ambayo hayatiwi kasra. Kwa nini hayatiwi kasra? Tutakujaga huko mbele kusoma kwa nini hayatiwi kasra. Miongoni mwa majina yasiyotiwa kasra, sura yake huwa haibadiliki kokote itakapokuwa, utaikuta hivyo hivyo. Aina. Tulisema jana aina ni ismu istifhamia lilmakani, si ndio eh? Aina sura yake ni hiyo hiyo. Ukiikuta mwanzoni, mwishoni, itanguliwe na kitu chochote, sura yake haibadiliki, iko hivyo hivyo aina. Mwisho ina nini? Ina fatha. Aina. Mwanzoni kuna hamza yenye fatha, herufi ya pili ni ya yenye sukun, herufi ya tatu ni nuni yenye fatha. Haibadiliki aina. Aina iko hivyo hivyo. Kuna majina ambayo huwa hayabadilikagi, sura yake ni hiyo hiyo, hayaathiriwi na chochote kile. Mfano aina. Tumefahamiana eh? Wewe usije ukashangaa ukasema sasa hapa mbona hajaweka kasra? Kwa nini aseme min aini anta? Hapana. Kuna majina ambayo hayaathiriki. Tumefahamiana eh? Min aina anta, umetokea wapi wewe? Muhammad akajibu akasema ana min al-Yapani, mimi nimetokea Japani. Mimi nimetokea Japani. Tumefahamiana eh? Ana min al-Yabani. Na unaona neno Japani, al-Yabani, mwisho limetiwa nini? Limetiwa kasra kwa sababu ya min. Hii min asili yake huwa inakuwa na sakna. Asili yake huwa inakuwa na sakna. Lakini baadhi ya wakati pakipatikana sababu ya kuwekewa haraka ya fatha, basi itawekwa. Mathalan hapa anasema ana minal Yabani. Asili ilitakiwa iwe ana min al-Yabani, lakini ameweka sakna kwa sababu ya kuepuka kukutana sakna mbili. Umefahamiana? Kwa sababu ya kuepuka kukutana sakna ngapi? Mbili. Kwa sababu neno al-Yabani, hiyo alifu hapo mwanzo ina nini?
Na sukunu. Hiyo lamu inayofuata ina nini? Ina sakna. Kwa hiyo ili kuepuka kukutana na sakna, tumefahamiana eh? Akaeka fatha nini hapa kwenye nuni, lakini ndio hiyo hiyo min. Kuna baadhi ya wakati inawekewa haraka ya fatha, tumefahamiana eh? Lakini ndio hiyo hiyo, usije ukakutana na mina ukazania ni tofauti na min. Pakipatikana sababu ya kuwekwa haraka inawekwa hiyo nini? Haraka. Kwa hiyo anasema ana minal Yapani, mimi nimetokea wapi? Japani. Almudarrisu, mwalimu. Wa min aina Ammarun, na ametokea wapi Ammar? Wa min aina Ammarun, na ametokea wapi Ammar? Muhammad huwa min as-Sini. Huwa nani huyo? Ammar. Huwa yeye ni kutokea wapi? China. Huwa min as-Sini, yeye ametokea wapi? China. Neno as-Sini limewekewa nini? Kasra kwa sababu ya min. Tumefahamiana eh? Almudarris wa min aina Hamidun, mwalimu anauliza wa min aina Hamidun, na Hamid ametokea wapi? Muhammad huwa minal Hindi, huwa minal Hindi, yeye ametokea India. Yeye ametokea wapi? India. Almudarris aina Abbasun, aina Abbasun, yuko wapi Abbas? Zingatieni vizuri swali hili ambalo ameliuliza mwalimu, amefuta herufi ya min, hajauliza kwa kupitia min. Tumefahamiana? Kuna tofauti baina ya maswali yaliyopita na maswali ya sasa. Kimaana maswali yaliyopita alikuwa anaweka herufi ya min, min aina fulani, ametokea wapi fulani. Lakini alipoifuta min akaacha aina na huyo anayeuliziwa akasema aina Abbasun, maana yake yuko wapi Abbas. Haulizi Abbas ametokea wapi. Lau kama angetaka kuuliza Abbas anatokea wapi angeweka min, angesema min aina Abbasun. Kwa hiyo hii herufi ya min ina maana ikipatikana katika nini? Katika sentence. Na mojawapo ya tofauti au ya kuonyesha kwamba min ina maana ni swali hili ambalo umeuliza sasa. Hajauliza kwa min, hajauliza min aina Abbas, ameuliza aina Abbas, kwa maana yuko wapi Abbas. Anataka kujua Abbas yuko wapi. Lakini lau kama angekuwa anataka kujua Abbas ametokea wapi, angesema min aina Abbasun. Tumefahamiana mustadh? Qala Muhammad kharaja. Muhammad akasema ametoka. Muhammad akasema mfanyaje? Ametoka. Jibu kwa sisi mustawa wetu tulitakiwa tujibu kharaja Abbasun, kharaja Abbasun, lakini huyu ni Mwarabu, sawa eh? Anaongea kwa kifupi, lakini mtu ukianza kujifunza lugha unajifunza kile ambacho ni stahiki kukijua. Baadaye ukishajua lugha unaweza ukakatakata ukajibu kifupi. Tumefahamiana eh? Mtu akuuliza anta min ain, wewe umetokea wapi? Anta min ain, ukamjibu ana min Tanzania. Mwingine aseme ana min Tanzania, anasema Tanzania. Anaelewa kwa maana asili alitakiwa aseme ana min Tanzania. Tumefahamiana eh? Muhammad kharaja, Muhammad akasema ametoka, yani kharaja Abbasun. Tumefahamiana eh? Almudarrisu aina dhahaba, amekwenda wapi? Aina dhahaba, amekwenda wapi? Amekwenda wapi? Ameelekea wapi Abbas? Muhammad dhahaba ila almudir, ameenda kwa mudir, kwa kiongozi, mudiri. Sawa? Dhahaba ila almudir, ameenda kwa kiongozi. Dhahaba ila almudir, kwa maana ameelekea, amekwenda kuelekea kwa nani? Kwa kiongozi. Ila ina maana ukitaka kuonyesha kwamba mtu fulani, kitu fulani kimeelekea sehemu fulani, unatumia ila. Umefahamiana eh? Kama wewe ukiwa unajielezea wewe mwenyewe unasema saadhhabu ila almasjidi, nitakuja kwenda msikitini. Tumefahamiana eh? Dhahabtu bil amsi ila almasjid, jana nilienda wapi? Msikitini. Kwa Maana ulielekea kuelekea msikitini. Almudarrisu wa aina dhahaba Aliyun, na ameelekea wapi Ali? Wa aina dhahaba Aliyun, na ameelekea wapi Ali? Muhammad dhahaba ila almirhadhi, ameenda chooni. Ameenda chooni na amechora picha za mchoro pale kuonyesha choo. Tumefahamiana eh? Kuna choo, kuna sinki, kuna almindil, si ndio? Au ni toilet paper? Sawa, ndio hiyo hiyo. Dhahaba ila almirhadhi, ameelekea chooni. Kuna vitendo vipya amevitaja. Ametaja kitendo cha kharaja, dhahaba, vitendo hivi viwili. Kharaja kwa maana amefanyaje? Ametoka. Dhahaba amekwenda. Tumefahamiana eh? Tuzingatie hilo. Tamarin, tamarin, mazoezi. Ajib anil as'ilati al-atiyati, ajib anil as'ilati al-atiyati, jibu maswali yanayofuata. Min aina anta? A anta min Filipini? Maswali haya, min aina anta, wewe umetokea wapi? Amekuuliza wewe, sawa? Min aina anta, amekuuliza wewe, sawa? Kwa hiyo utaandika umetokea wapi, sawa ustadhi? Kama umetokea Dar es Salaam, ana min Dar es Salaam, ana min Dar es Salaam, sawa? Kama umetokea Tanga utasema ana min Tanga, sawa? Kama umetokea Dodoma utasema ana min Dodoma. Umefahamiana mustadhi? Ikiwa ni Arusha, ana min Arusha, sawa? A anta min Filipini, je, umetokea Ufilipino? Je, wewe umetokea Ufilipino? Alfilipin, Ufilipino, sawa? Man minas-Sini. Sasa kuanzia ili swali la tatu mpaka mwisho utaelezea kulingana na tulivyosoma. Ama haya maswali mawili yanakuhusu wewe. Yanakuhusu wewe. Sawa? Unatakiwa ujibu wewe. Tumefahamiana eh? Iqra waktub ma dhabti awakhir alkalimat. Soma na uandike pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Iqra, soma, waktub na uandike, ma dhabti awakhir alkalimat, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Tumefahamiana eh? Al-ghurfa, min al-ghurfa, min al-hammam, al-mirhad, ila al-mirhad, al-yaban, al-Philippine, min al-Hind ila as-Sin. Sasa wewe utasoma na utadhibiti kwa kuandika mwisho wa maneno. Iqra waktub, soma na uandike. Min aina Fatima? Hiya min al-Hind. Kharaja al-mudarrisu min al-fasli wa dhahaba ila al-mudir. Hili mtalisoma wenyewe. Hili mtalisoma wenyewe. Haya mazoezi ya kusoma wenyewe muwe mnayapitia mashekhe. Sawa? Kwa sababu hiyo ya kusoma wenyewe ili tumalize kitabu. Yaani ili tukimaliza kitabu tuwe tumesoma kila kitu. Kwa hiyo ukiambiwa ukasoma mwenyewe, tafuta muda usome mwenyewe. Ili kama utatatizika sehemu umuulize yule ambaye unajua anajua amefahamu hiyo sehemu. Kishindwa kabisa basi mtauliza darasani ili mjibiwe inshallah. Sawa mashehe? Nataka tukimaliza kitabu tuwe tumemaliza. So tumemaliza kitabu alafu unaulizwa swali unashindwa kujibu. Kwa sababu malengo ya kusoma ameweka maongezi, hiwar, kisha anaweka mazoezi. Haya mazoezi lazima uyafahamu. Kwa sababu ndio yatakupima wewe umefahamu au hujafahamu. Umefahamiana?
Kwa hiyo tukimaliza kitabu tunahakikisha kwamba tumemaliza kitabu na tumeelewa yale yaliyoko ndani ya kitabu. Sio tunamaliza kitabu alafu unapewa swali unatoa macho. Tumefahamiana? Kwa hiyo haya ya kusoma nikiwaelekeza, nikiwaambia hili someni wenyewe. Jitahidi ukae chini usome mwenyewe. Umetatizika sehemu, muulize yule ambaye unahisi kwamba huyu anafahamu kuliko mimi. Umetatizika kabisa, basi mwalimu yuko atatoa maelekezo insha Allah. Zoezi la nne, dha fil faraghi. Dha fil faraghi, weka katika eneo ambalo liko wazi. Dha fil faraghi, dha yuaini ina sakna, dha weka. Dha fil faraghi, weka katika gepu, katika eneo lililokuwa wazi. Fima yali, katika yale yenye kufuata. Harfa jarrin munasiban, herufi ya jar yenye kunasibiana. Dha fil faraghi, weka katika eneo lililokuwa wazi. Fima yali, katika yale ambayo yanafuata. Harfa jarrin, herufi ya jar, munasiban, yenye kunasibiana. Kwa maana ukiiweka hiyo herufi ya jar, ukisoma sentensi ambayo imewekewa ndani yake herufi ya jar, maana inakuwa imenyooka. Hiyo herufi ya jar inanasibu hiyo sehemu, inaendana na hiyo sehemu ambayo imewekwa. Tumefahamiana? Tumefahamiana mustadhi? Kwa hiyo ameweka herufi za jar nne ambazo tumeshazisoma: min, ila, fi, ala, si ndio eh? Sasa unatakiwa wewe hizi herufi za jar nne hizi, wakati unajibu haya maswali ambayo ameyaandika, ni maswali matano, sawa eh? Wakati unajibu sasa, unaangalia sasa hapa alkitab, alafu ameacha nafasi hapo almaktab, si ndio eh? Mfano mimi nikasema alkitab min almaktabi, nikaona min inafaa kabisa kukaa hapa, sawa eh? Kwa hiyo mimi naweka alkitab min almaktabi, kitabu kimetokana na meza, sawa eh? Kama unaona ndo maana inanyooka, wewe unaweka, sawa eh? Kama unaona hainyooki basi tafuta nyingine. Tumefahamiana eh? Nadhani tutakuwa tumeelewana. Alkalimatul jadida, maneno mapya. Almadrasatu, alfaslu, alhammamu, almirhad. Almadrasatu, shule, madrasa. Huku tumezoea madrasa, ukisema madrasa nini? Ile watoto wanaosoma eh? Almadrasa ni shule. Ukienda kwa Waarabu kusema almadrasa wanaelewa ni kwa maana ya nini? Shule. Sawa eh? Almadrasatu shule. Alfaslu darasa. Alhammamu choo. Almirhadu choo. Lakini ni vyoo ambavyo vinatofautiana, si ndio? Tutakuja inshallah kutaja tofauti zake, in kana mawjud au mawjuda, ikiwa kuna tofauti za watu wa lugha wamezitaja, tutaangalia tofauti baina alhammam na almirhad inshallah kwenye kamusi za Kiarabu. Tutaangalia tofauti alafu tutakuja kuwajibu inshallah, sawa eh? Ikiwa kuna tofauti, ama ikiwa hakuna basi ndio maana zake. Almatbakhu, au kuna mtu ana nani, ana kamusi kwenye simu? Unayo? Let hammam. Anasema hammam mawdhi'un yughtasalu fihi. Hammam ni eneo la kuogea, ni choo, ni bafu eh?
Bafu eh? Haya, bafu. Hammam ni sehemu ya kuogea. Mirhadh. Almirhadh almughtasalu. Almirhadh almughtasalu, sehemu ya kuogea. Sehemu ya kuogea. Haya, ndio choo. Wengine ni choo na bafu hapo hapo eh? Haya.
Kwa zote zina maana moja sasa.
Eh? Mimi nimeangalia kwenye kamusi za Waarabu wanasema hivyo. Almughtasal, sehemu ya kuogea. Nitaangalia zaidi kama kuna maana pana zaidi hiyo. Sawa eh? Tutosheke na hilo inshallah. Almatbakh. Almatbakh nini? Jiko. Alghurfatu, chumba. Aljamia. Aljamia, chuo, university. University, university. University. Sawa. As-suqu. As-suqu. Wapi? Sokoni. Al-Yapanu, Japani. As-Sinu, China. Al-Hindu, India. Al-Filipini. Al-Filipinu, Ufilipino. Al-Mudiru, kiongozi. Dhahaba, ameenda. Kharaja, ametoka. Qala fi, ala, min, ila, min huruf al-jar. Anasema fi, ala, min, ila ni miongoni mwa herufi za jar. Min hurufi ni miongoni mwa herufi za jar. Sio kwa maana hizo tu ndio herufi za, ni miongoni mwa herufi za jar. Tumefahamiana eh?